Bana, BSS 2023 unyama ni mwingi, wanakwambia mtaji wako kipaji chako mtaji wako, na wametokea wengi sana kwenye ushiriki na usaili unaendelea sasa hivi. Mbali na kwamba wanaume idadi ni kubwa, lakini pia tuna mabinti ambao wamejitokeza kuweza kuonyesha namna gani kipaji chao walichonacho. Mambo vipi?
Ah, poa.
Uko poa?
Yeah.
Mzima kabisa?
Yes.
Wanakuita nani?
Naitwa Betty.
Oh yeah. BSS 2023 kwanza umefika namba tayari, umechukua namba 120. Unaona vipi? Kuna namna kweli?
Yeah, kwanza I feel better and I feel like I'm in it and I think I'll be win this because I know how to sing and najikubali kwamba I know how to sing much better.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
BSS wamekuwa na usaili miaka kadha wa kadha. Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki BSS?
Ah, no, sijawahi.
Oh yeah.
But this is my first time and I think I'll do much better.
Oh yeah. Kitu gani ambacho kimekupa msukumo kwamba mwaka huu hebu na mimi nikajaribu kuonyesha namna gani ambavyo nina kipaji changu bwana?
Of course napenda kuimba. Most of the time naimba nikiwa nyumbani, naimba sehemu tofauti.
Oh yeah.
So I say let me try and do my best, then I will see how does it work.
That's true.
Yeah.
Mimi nakuona kama ushashinda hivi.
Yeah, sure.
Unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Oh yeah. Mimi nakubali. Mambo vipi?
Thank you.
Safi, fresh kabisa.
Uko fresh? Umetokelezea.
Mm.
Wanakwambia kipaji chako mtaji wako. Hii slogan unaiona vipi kwako?
Unavyotumia kipaji chako vizuri inakuletea manufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hivyo, kwa kipaji ni mtaji, ni njia ya kukufikisha mahali fulani.
Oh yeah. Mara kibao watu wengi wanakuwa wakishiriki, lakini majaji pale wanakuwa na hofu hofu kidogo. Wewe jaji gani ambaye kidogo unahisi yule pale?
Mi nimekusudia nikifika pale sitatazama kuangalia, yani na concentrate wote ambacho nimefuata, yani ni kile ambacho ninacho mimi, sitaangalia sana, sijaweka sana moyoni kwamba yani sitaki kumhofia yoyote.
Umeona washiriki wengi sana, yupi ambaye kidogo unahisi huyu mbona kama vile ananitoa kwenye chaki?
Unajua bahati inampata kila mtu. Kwa hiyo inawezekana yuko vizuri lakini ikawa bahati yangu.
Oh yeah. Jina lako la kisanii tukufuatilie huko, mimi kuanzia leo naanza kuwa shabiki yako.
Na natumia ile ile Emiliana.
Unatumia nani? Oh yeah.
Yeah.
Big shout out. Nakubali. Do, noma sana. Mambo vipi?
Poa.
Umenoga.
Asante.
Namba 9. Umekuja saa ngapi hapa leo kwenye usaili?
Nilikuja kwenye saa 5 hivi.
Oh yeah. Nyumbani unawakilisha wapi hapa town?
Na kama eneo ya Intel.
Oh yeah. Kipi kikubwa kimekusukuma mwaka 2023 ukasema mimi BSS hainiachi?
Nimeona mimi nije kushiriki na mimi nionyeshe kipaji changu, maana najiamini na najikubali.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeona mimi nishiriki kama washiriki wengine pia.
Ni mara ya ngapi hii unashiriki BSS?
Hii ni mara yangu ya kwanza.
Oh yeah. Kipi kimekupa msukumo mwaka huu ukasema mimi hapana?
Yeah. Imetokea tu moyoni kwamba nenda nenda, so nikasema ngoja nije. Yeah, ndo niona nije.
Oh yeah.
Yeah.
Wakuitwa nani?
Naitwa Lizzy. Yeah.
Kwa wanaume tumeona mmekuja na character tofauti tofauti, lakini wadada kama mmepoa, yani mmekuja tu fresh nyie kwa ajili tu ya kushiriki hivyo. Kwa nini hii imekuwa hivi kwa wadada wengi?
Inategemea na kipaji cha mtu. Kwa mimi sina kipaji kingine zaidi ya hichi.
Oh yeah.
Siwezi kusema nichekeshe au nifanye nini. Yeah, kwa hiyo mimi naweza tu kuimba. Yeah.
Unaamini tunakutana da?
Naamini hivyo 100%. Yeah.
Mimi nakubali bana, fresh kinoma noma. Tukutane Dar es Salaam, ila A-Town usaili ndio umeanza leo, lakini pia kesho kutakuwa na maandalizi mengine ya usaili. Kama upo A-Town, hii ni nafasi yako. BSS wanakuambia kipaji chako mtaji wako. Usifanye makosa ndugu yangu, hiki kupita tunakutana tena mwakani. Hii si tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakukusanyia zote zile habari njema, si ndio?